Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji ambao mnatushuhudia kupitia ZVP Online TV, awali ya yote kwanza nimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijaalia na kunipa taufiki kuhudhuria katika majlisi ya pili, na hasa ni majlisi ya kulizungumzia tukio adhim tunalokwenda kulifanya biidhnillahi taala wa bihaulihi mapema 15 Shaabani ya mwaka huu 2022 pale mjini Tabora, kata ya Tambukareli, katika ukumbi wa Almadrasatu Alwatania. Kama nilivyosema katika majlisi ya kwanza, tukio lenyewe ni tukio la dua, dua Saifi al-Qati, ni dua ya panga lenye kukata itakayoambatana na zile sura saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziita kuwa ni munjiati, ni sura zinazomuokoa mtu kutoka katika dimbwi la matatizo. Katika majlisi ya kwanza tulizungumza kwamba dua hii itaambatana na ibada ya kuchinja, na kichinjo kitakachochinjwa atakuwa ni ngamia. Sasa leo tutaizungumza Saiful Qati yenyewe, dua hii ya panga lenye kukata. Kabla sijaingia katika kuifafanua dua Saiful Qati bi sab'ati almunjiyati, na kutaka ndugu mtazamaji ufahamu kwamba hakuna kitu muhimu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kama dua, kwa sababu usipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala utafungua mlango wa kumuomba kiumbe, jambo ambalo ni shirki, na shirki ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa bishara yule mtu alopewa ilham ya kuomba dua, annahu minal marhumin, ya kwamba mtu huyo ni miongoni mwa wale watu waliohurumiwa, ni miongoni mwa wale watu waliopewa rahma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi alladhi rawahu Tirmidhi wal Hakim, ni hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi na Imamu Hakim. Mtume akasema, man futiha lakum minhu Man futiha lahu minkum babu dua, yoyote atakayefunguliwa mlango wa kuomba dua, futihat lahu abwabu rahma, mtu huyo atafunguliwa milango ya rehma. Wa annahu mahfudhu bihifdhillah, na ya kwamba mtu huyo atahifadhiwa na hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mar'iyun biriayati llah au biriayatin khassa, na atapewa ulinzi maalum, takunu baina yadaihi, utakaokuweko mbele yake, kasilahi alladhi yuqatilu bihi al-a'da, ni kama mfano wa silaha anayopigania kwayo dhidi ya maadui. Kwa hiyo nitoe neno la faraja kwa yule atakayeshiriki katika dua hii, ajue kwamba anakwenda kufunguliwa milango ya rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ulinzi maalum utakao kuweko mbele yake, na ulinzi huo utakuwa ni kama vile silaha anayopigania kwayo dhidi ya maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusisitiza umuhimu wa dua katika hadithi alladhi rawahu al-Hakim wa qala sahihu al-isnad, hadithi ambayo ameipokea Imamu Hakim na akasema ni hadithi yenye machegemezi yalokuwa sahihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min, wa imaduddin, na ni kiguzo cha dini, wa nuru samawati wal ardhi, na ni nuru ya mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema dua ni nuru ya mbingu na ardhi, basi yoyote atakayejihusisha na uombaji wa dua anakuwa amepata mwangaza, yani anaangaziwa katika mambo yake, iwe ni ya kimaisha, maisha ya duniani na hata yale maisha ya akhera. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea umuhimu wa kuomba dua. Anasema, ma min muslimi yad'u bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimi, hakuna Muislamu yoyote atakayeomba dua, dua ambayo hakuna ndani yake madhambi wala suala la kukata udugu, illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtu huyo moja ya mambo matatu. Kama hukupewa yote utapewa moja. Imma an yuajila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuharakishia maombi yake, yani pale hajanyanyuka katika majlisi ya dua, Mungu anampa lile aliloliomba. Hiyo ni hali ya kwanza, imma an yuajila lahu da'watahu, imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuharakishia maombi yake. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, na imma anaweza akamtunzia akaja akampa akhira siku ya Kiyama, jambo ambalo wengi hatupendi kutunziwa maombi yetu tuje tupewe akhira. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, na imma Mwenyezi Mungu anaweza akamuondoshea kutokana na dua anayoiomba jambo ambalo ni baya, mfano wa ukubwa wa dua aliyoomba. Anaweza akamuondoshea balaa mfano wa dua aliyoiomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, qalu, maswahaba wakasema, idhan nukthira, kama ni hivyo ewe Mtume wa Allah, basi tufanye wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye zile dua kubwa kubwa ili Mwenyezi Mungu atuondolee mazito tulionayo. Waliposema hivyo maswahaba wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, fallahu akthar, mkizidisha basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazidisha. Sasa kuna baadhi ya watu huwa hawaamini kwamba kuna dua kubwa na dua za wastani na dua ndogo. Ushahidi ni hadithi hii ya Mtume kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasrifu anhu su'a mithlaha. Unapoomba dua kubwa, basi Allah anaondosha yale mabalaa yanayolingana na huo ukubwa wa dua utakayoiomba. Na dua Saif al-Qati'i, dua hii ya Saif al-Qati'i ni miongoni mwa dua kubwa. Kwanza kurasa zake yapata 15 zile kurasa za dua hii ya Saifu al-Qati'i kulingana na kitabu tulicho nacho. Lakini ni dua ambayo inakwenda kuambatana na ibada ya kuchinja. Tena mnyama mwenyewe ni ngamia ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzur al-insanu Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqa. Taban, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqa. Hivi wanadamu hawamwangalii ngamia namna alivyoumbwa? Tena utazamaji wenyewe ni utazamaji wa kufanya utafiti, ngamia ana nini. Kwa hiyo dua hii tunayokwenda kuisoma ni dua kubwa, na mimi naamini watu watanufaika sana kupitia dua hii. Kwa wewe ambaye hujajiunga, haujajiandikisha ili kujihakikishia kushiriki katika dua hii, fursa ndiyo hii. Na Imamu Shaarawi siku zote anatuambia alfursatu la tataqarraru, fursa huwa haijirudii mara mbili. Kumpata mtu atakayepoteza muda wake kukufanyia dua kubwa mfano wa hii, tena iambatane na kichinjo mfano wa hiki, huenda fursa hii isijirudie tena mara nyingine. Kwa hiyo utaratibu namna ya kujiandikisha katika dua hii ni kuwasiliana na sisi kupitia namba zitakazokuwa zinapita katika skrini yako. Dua hii itafanyika Tanzania katika mji wa Tabora, kata ya Tambukareli, katika ukumbi wa Almadrasatu Alwatania. Unayo fursa ya kushiriki hata kama hukai Tabora, na wale ndugu zetu ambao wanaishi nje ya nchi watatumia mawasiliano hayo kujiandikisha na watashiriki wakiwa huko huko. Ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuacha hivi hivi, ametueleza faida ya dua. Tunanufaika nini sisi tunapoomba dua? Akasema adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekwisha kushukia, iwe ni balaa la maradhi, balaa katika mali, balaa katika biashara, balaa katika ndoa, balaa katika kazi. Lazima uelewe yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Lakini Mtume akasema wa mimma lam yanzil, lakini dua pia ina msaada mkubwa kuliondosha lile balaa ambalo halijashuka. Yani ina maana dua inaweza ikawa ni kinga ya kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Mtume akamalizia akasema innal balaa la yanzilu fayatalaqahu duau, hakika balaa hupata likashuka kwa mja, basi linakwenda kukutana na dua, fayatalijani ila yaumil qiyama, likikutana na dua linazuiliwa mpaka siku ya Kiyama. Ndugu msikilizaji, ni nadra sana kupatikana majlisi zinazoomba dua kubwa mfano wa hii dua tunayokwenda kuisoma 15 Shaabani mwaka 2022. Ndugu mtazamaji, tulisema dua yenyewe ni Saifu Alqati. Maana ya Saifu Alqati ni panga lenye kukata. Tunakata nini? Tunaangamiza uadui, imma sihiria au shaitania, imma uwe ni uadui wa kichawi au uadui wa kishetani, au tayari watu wamekuhusudu kukudhuru kwa macho yao. Uadui ambao umetawala kwenye afya, uadui ambao umetawala katika mali au katika biashara au katika ndoa na mambo mengine yanayonasibiana na maisha. Tunakwenda kuumaliza uadui huu biidhnillahi taala kupitia dua hii Asaifu Alqati. Dua hii inaambatana na sura saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sura moja amezungumza ubora wake. Katika hizi sura saba, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, ambapo unaweza ukaiita kuwa ni Sab'ul Mathani, Suratul Fatiha yenye aya saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alladhi rawahu al-Hakim, ambayo ameipokea Imamu Hakim, anasema afdalul Quran alhamdulillahi rabbil alamin, Qurani iliyokuwa bora zaidi ni hii alhamdulillahi rabbil alamin, Suratul Fatiha. Ndio maana ikawekwa kwenye zile sura saba zenye kumwokoa mtu kutoka kwenye matatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema afdalul Quran alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii Suratul Fatiha imo katika dua yetu ya As-Saifu Al-Qati. Lakini sura ya pili ambayo ni Munjiati, inamuokoa mtu kutoka kwenye dimbwi la matatizo, Suratu Sajida. Na hii pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia katika hadithi alladhi rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo ameirawi al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abi Hurairah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah anahadithia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil fajri yawm aljumaa, alikuwa akisoma katika alfajiri ya siku ya Ijumaa Alif Lam Mim Tanzilu As-Sajda, surati As-Sajda. Wa hal ata ala al-insan, na pia alikuwa akisoma hal ata ala al-insan. Lakini vile vile amerawi al-Imamu Ahmad kutoka kwa Jabir, anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqraa Alif Lam Mim Tanzilu As-Sajda wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk na surati al-Mulk. Alikuwa halali mpaka azisome sura hizi. Kwa hiyo suratu As-Sajda, hal ata ala al-insan na suratul Mulk pia ni katika zile sab'atul munjiyati, sura saba ambazo zikisomwa au akizisoma mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuokoa kutoka katika dimbwi la matatizo. Sura zote hizi zimeingia katika ad-duau as-sayful qati'i tunayokusudia biidhnillahi ta'ala kwenda kuifanya 15 Shaabani mwaka 2022, itafanyika mjini Tabora. Lakini sura ya tatu katika hizi sura saba, suratu Yasin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari zake, na hii ni hadithi an Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu inayotokana na sahabiyul jalil Anas ibn Malik khadim Rasulillah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli shay'in qalban, hakika kila kitu kina moyo. Wa qalbu alquran Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Wa man qaraa Yasin, na yoyote atakayeisoma surati Yasin, kataba Allahu lahu biqiraatiha, Mwenyezi Mungu atamwandikia mtu huyo kwa kule kusoma kwake surati Yasin qiraata alquran 10 marra, sawa na kuisoma Qur'ani nzima mara 10. Surati Yasin peke yake wewe ukiisoma mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu mfano wa thawabu za yule ambaye kaisoma Qur'ani nzima mara 10. Sasa hii surati Yasin imeingia kwenye Saiful Qati, katika dua yetu ya As-Saiful Qati tunayokusudia kuifanya 15 Shaaban, tena ikiambatana na kichinjo cha ngamia. Na katika mafundisho mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiizungumza suratu Yasin anasema fihi alfa shifau, kwenye surati Yasin kuna ponyo 1000, kuna dawa 1000 zinazoweza kumtibu mwanadamu maradhi. Ni nani ambaye anaugua magonjwa 1000? Hakuna hata mmoja anayeugua magonjwa 1000. Sana sana mtu mmoja anaweza akaugua aina tatu za maradhi, sana sana labda gonjwa moja au aina mbili za magonjwa. Lakini kupitia surati Yasin Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fihi alfa shifau, ndani yake kuna ponyo 1000. Sasa hii surati Yasin imeingia kwenye Saiful Qati. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaielezea Yasin kuwa fihi alfa rahma, ndani yake kuna rehma 1000. Na rehma tunachokikusudia hapa ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fihi alfa baraka, ndani yake kuna baraka 1000. Leo baraka ikiingia kwenye mwili wenye maradhi, maradhi huwa yanaondoka. Baraka ikiingia kwenye biashara ya mtu, biashara ambayo ndani yake kuna uchawi, kuna hasadi, kuna vijicho, ikishaingia baraka tu vyote vinaondoka. Baraka ikishaingia kwenye ndoa, basi mahaba huwa yanatawala, na si mahaba tu bali mawadda, mapenzi yaliyoungana na moyo. Kwa hiyo hii suratu Yasin ni moja miongoni mwa zile sura saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaita kuwa ni munjiati, zikisomwa kwa mtu au mtu anapozisoma inakuwa ni sababu ya yule mtu kuokolewa kutokana na dimbwi la matatizo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, man qaraa Yasin, yoyote atakayesoma suratu Yasin fi lailihi, wakati wa usiku, katika usiku wake, ibtighaa wajhillah, anafanya hivyo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu, mtu huyo atasamehewa. Na ukishasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwa sababu madhambi huwa yanafukuza riziki, madhambi huwa yanaleta mabalaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea mabalaa hayo. Lakini sura ya nne, Suratu Dukhan. Hii Suratu Dukhan pia ni katika zile sura saba ambazo zimeingia katika dua Saifil Qati. Na hii sura pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaizungumza katika hadithi inayotokana na sahaba Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Hamim ad-Dukhan, yoyote atakayesoma Hamim surati ad-Dukhan fi lailihi, wakati anapolala, asbaha yastaghfiru lahu 70,000 malaki, mtu huyo atapambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa anaombewa msamaha na malaika 70,000. Sasa ukishaombewa msamaha na malaika 70,000 huna madhambi wewe. Ikiwa madhambi yanaweza kusababisha ugumu kwenye riziki, yanaweza yakasababisha wewe kufikwa na mabalaa. Kwa ukishaombewa msamaha na malaika 70,000 basi huna madhambi wewe. Na kama huna madhambi, Allah hukuondoshea mabalaa na pia hukufanyia wepesi katika milango ya riziki na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo Suratu Dukhani pia nayo imeingia katika zile sura saba ambazo zitakuweko katika dua yetu ya Saiful Qati. Lakini sura ya tano ambayo ni munjiyat au munjiyatun ni Suratul Waqia. Pia hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameeleza ubora wake, na hii ni hadithi inayotokana na sahabiyul jalil Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratal Waqia, yoyote atakayesoma Suratul Waqia kula lailatin, kila usiku akawa anasoma Suratul Waqia, lam tusibuhu faqatun abadan, mtu huyo hawezi kupatwa na umasikini abadani. Umasikini kwake yeye ni mwiko. Na ndio maana tunasema wale watu ambao wana ugumu katika riziki, kwa sababu wamekadiriwa hivyo na Allah, iwe ni kwa sababu pana vifungo vya kichawi au miguso ya kishetani, au tayari wamekwisha husudiwa, kudhuriwa na macho, ikawa ni sababu ya kupata vifungo katika milango yao ya riziki, tunawaambia pia wajitahidi sana kujishirikisha ama kujihusisha au kushiriki katika dua hii ya As-Saiful Qati, tukizingatia ndani yake kuna Suratul Waqia, sura ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yoyote atakayeisoma kila usiku hawezi kupatwa na umaskini abadan. Kwa hiyo Suratul Waqia nayo imeingia katika zile sab'atu munjiyati ambazo zinaingia katika dua ya Saiful Qati. Lakini sura ya sita ni Suratu Al-Mulk. Surat Al-Mulki pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielezea kutokana na hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu, anasema inna suratan fil Qur'an, hakika katika Qur'ani kuna sura 30 aya ambayo ina aya 30. Shafaat li sahibiha, sura hiyo itamuombea mwenye kuisoma hata ghufira lahu, mpaka atakaposamehewa. Mtume akaitaja sura hii akasema, tabarakalladhi biyadihi almulku, sura hii mwenye kudumu kuisoma itamuombea shifaa mtu huyo mpaka asamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akaongezea Mtume akasema, hiya almani'a, sura hiyo ni kinga. Hiya almunjiatu, sura hiyo ni yenye kuokoa. Tunjihi min adhabi alqabri, itamuokoa mtu kutokana na adhabu za kabri. Na ndio maana pia na yenyewe ikaingia katika zile sura saba almunjiyati. Sura ya saba ambayo pia na yenyewe imeingia katika dua Saif al-Qati'i ni Suratul Insan. Na hii pia Mtume kaitolea maelezo, nayo ni hadithi inayotokana na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, huyu ni hibrul umma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi salati subhi yawm aljumaa, alikuwa akisoma katika swala ya asubhi ya siku ya Aljumaa Alif Lam Mim As-Sajda wa hal ata ala al-insan. Alikuwa akisoma Alif Lam Mim suratu Sajda, lakini pia alikuwa akisoma hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri. Pia hii suratul Insani na yenyewe imeingia katika zile sura saba. Sasa wanawazuoni wenye kufuatilia siri ya Qur'ani Na wenye kufuatilia siri ya aya za Qur'ani pamoja na auradi mbalimbali na adhkari mbalimbali, tena wamebobea kweli kweli katika majambo haya, wakapata dua inayoitwa As-Saiful Qati'u bisabaati munjiyati, dua ya panga lenye kukata ambayo imeunganishwa na hizi sura saba nuzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua hii ndugu mtazamaji, sio dua ya kufanyiwa mchezo. Hata kama uko nje ya nchi, jitahidi sana ushiriki katika dua hii. Kushiriki katika dua hii ni kutoa sadaka yako ya shilingi 10,000 tu. Lakini wewe ambaye uko Tanzania, basi jikuthuru na ujitahidi uweze kufika mjini Tabora. Lakini kujiandikisha unatakiwa ufanye jambo hili mapema, kwa sababu tunayo idadi maalum. Ikikamilika idadi hiyo, basi tena dirisha linakuwa limefungwa. Kwa nini? Kwa sababu tunataka nyama ya ngamia watu wote iwaenee siku hiyo, kwa sababu haitokuwa ni nyama ya kawaida, bali itakuwa ni nyama dawa. Narudia tena kusema, wewe utakayejiandikisha utapata fursa ya kumkamata yule ngamia kwenye kichwa chake na kuomba dua maalum, na baada ya dua utasema Allahumma ij'al hadha aljamal, e Mwenyezi Mungu mfanye ngamia huyo anayekwenda kuchinjwa fidaan li min jamii mashakil, awe ni fidia ya matatizo yangu yote, washfi amradhi, na uniponye magonjwa yangu. Na baada ya hapo utapewa karatasi mbili, karatasi ambazo kutakuwa kumeandikwa harfu swadi mara 313, na hii ni idadi ya wale waliopigana vita vya Badri, pia ni idadi ya mitume mursalin waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo karatasi hii itakuwa imeandikwa harfu swadi mara 313. Harfu swadi inawakilisha nini? Inawakilisha Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Tunayekwenda kumkusudia katika dua hii ya Saif al-Qati ni yeye Allah Tabaraka wa Taala. Ndio maana utapewa karatasi hiyo ambayo utaiweka kichwani kwako, na ni vizuri uwe kama ni mwanamume uje umevaa kofia, na kama ni mwanamke uwe umejitanda, kwa sababu itakaa kwenye kichwa. Lakini vile vile tutaandika harfu shini, harfu shini mara 313, idadi ya waliopigana vita vya Badri na idadi ya mitume mursalin waliotumwa na Allah Tabaraka wa Taala. Hii harfu shini itakuwa inawakilisha nini? Itakuwa inawakilisha Allahu Shafi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya magonjwa, kwa sababu watakaoshiriki katika dua hii wapo ambao wana maradhi, wametaabika, wamezunguka huku na kule, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, lakini wamefikia hadi wamekata tamaa. Tunawaambia wasikate tamaa, waje katika dua ya Saif al-Qati. Kama mna wagonjwa wenu ambao hawako hospitali, wapo majumbani, basi muwalete siku hiyo na muwaandikishe. Tunaamini biidhnillahi taala kwa ukubwa wa dua hii, tena ukizingatia inaambatana na kichinjo cha ngamia, kila mmoja hatonyanyuka kutoka katika majlisi ya dua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametimiza la kwake. Almuhimu ni kuielewa tarehe tu, ni 15 Shaabani ya mwaka 2022 mjini Tabora, katika kata ya Tambukareli, katika ukumbi wa Almadrasatu Alwatania. Dua itafanyika mapema tu asubuhi na tutakuwa live kupitia ZVP. Kwa hiyo kama wewe uko nje ya nchi unaweza ukashiriki huko huko uliko. Almuhimu ni kutuma sadaka yako na kutuma jina lako. Sisi tutafanya kwa niaba yako wewe, na wewe utashiriki kwa kutufuatilia online. Tukutane katika majlisi ya tatu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, Umeme, maji, nyumba za ibada na kuhusu usafiri ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Sam Fun Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Sam Fun Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Sam Fun Project. Nyote mnakaribishwa.